Mtazamaji, tuendelee na taarifa za Dira ya Wiki. Baada ya taarifa hizo za spoti, kizaazaa kilizuka kati ya maafisa wa polisi na wanaharakati katika kijiji cha Likia, eneo bunge la Njoro, kaunti ya Nakuru, maafisa wa polisi walipoufukua mwili wa Jeff Mwathi ambaye alifariki dunia katika mazingira tata tarehe 23 mwezi Februari. Mwili wa Mwathi ulifukuliwa ili kuwezesha uchunguzi zaidi kuhusiana na kiini cha kifo chake. Clement Masombo na maelezo zaidi.
Katika kijiji cha Likia, eneo bunge la Njoro, kaunti ya Nakuru, wakati makachero kutoka idara ya upelelezi walipokuwa wakiendesha shughuli ya kufukua mwili wa Jeff Mwathi, kijana wa umri wa miaka 23 aliyeripotiwa kufa tarehe 23 mwezi Februari. Jeff alifariki wakati alipokuwa amezuru nyumbani kwa rafikiye mwanamuziki wa nyimbo za Mugithi Lawrence Njuguna maarufu kama DJ Fatxo. Awali iliripotiwa kuwa Jeff alifariki baada ya kujirusha kutoka orofa ya 10 ya jumba anakoishi DJ Fatxo, mtaa wa Kasarani jijini Nairobi. Ila kufuatia kilio cha Wakenya mtandaoni, waziri wa usalama Kithure Kindiki aliamuru mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini Mohamed Amin kufanya uchunguzi na kubaini kiini cha kifo cha Mwathi pamoja na kufichua mazingira ya kifo hicho. Shughuli ya kufukua mwili iliongozwa na msimamizi wa upelelezi wa eneo la Bonde la Ufa Francis Wanjau.
Hii ni kazi ambayo inachukua muda kwa sababu wakati mwili wa binadamu unafukuliwa, unafukuliwa kwa utaratibu, ili wale wanaofanya hiyo kazi wasiweze kuguza ama kuongeza majeraha ama kuinterfere kwa njia yoyote.
Kiini cha kufukua mwili wa Mwathi kilikuwa maiti yake kufanyiwa upasuaji na uchunguzi zaidi ili kubaini iwapo alijirusha kama ilivyokuwa imedaiwa hapo awali na waliokuwa naye siku ya mauti yake. Na baada ya kuchukua chembechembe za mwili wa Mwathi, mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor alisema itachukua muda zaidi kubaini kilichosababisha kifo cha Mwathi.
So this is a person who died because of very, very severe injuries, which we need to look into. And remember, there were also some allegations which were there flying around, which that's actually the main reason why we came here to also take care of those allegations. So other than postmortem, we take some samples which will help us in analysis and finding the truth of what led to the death of Jeff.
Madaktari watatengeneza a temporary mortuary ili waweze kufanya kazi yao, na wakishamaliza then hiyo mwili pia itarudishwa kwa utaratibu na iwekwe vile iko.
Na japo familia na Wakenya kwa jumla wanadai haki kutokana na kifo cha Mwathi, wakili wa familia wa Kahumbugwa alieleza imani yao na mkondo ambao uchunguzi unaelekea, wakisema kuwa wanachotaka tu ni haki.
Our collective duty, as I had stated, let's assist them. They are our friends, they are our brothers, they are our fathers. So let's be friends to them, isn't it? Sawa sawa, at least we make sure that justice for Jeff and family is finally found.
We've taken samples for toxicological analysis. We want to know whether there were some toxins involved or whether there are also any drugs or all that involved, so that now when all these samples come to us from the lab, we'll sit down and analyze everything and come up with a conclusive result.
Mapema Ijumaa kulishuhudiwa kizaazaa baada ya wanaharakati pamoja na familia kusisitiza kuwa walitaka mwili wa Mwathi upelekwe katika chumba cha kuhifadhi maiti na kupewa muda wa kufanya ibada nyingine ya mazishi. Hata hivyo, maafisa wa polisi walisisitiza kuwa amri waliokuwa nayo kutoka mahakamani iliwaruhusu tu kufukua mwili, kufanyia uchunguzi na kisha kuzika tena bila kusafirisha kwingine. Clement Masombo, KTN News.
Natumai wataweza kupata kiini hasa cha kifo.